Mume wangu, mimi siwezi kuishi na huyo mtoto.
Skola na kuheshimu. Melinda, safari njema.
Na huyo ninavyomuona ni kisilani. Sasa nije kusikia mtoto wangu ameng'atwa hata na mbu, utanijua vizuri mimi nani.
Melinda, safari njema.
Maisha wote siku hizi umeyapata, naendesha gari na kula bata.
On my side, on my side.
Ah, Shem. Habari za asubuhi.
Salama, tunamshukuru Mungu.
Shem, samahani. Nimejaribu kuangalia dining huko mpaka jikoni lakini sijaona chai. Kwani hujapika leo?
Hilo swali unaniuliza kama nani yako? Mke wako, mchumba wako au?
Lakini kwani siku zote ambazo ulizokuwa unanipikia, ulikuwa unanipikia mimi kama nani yako?
Oh, kumbe umezoea sana kamserereko eh? Acha leo nikwambie tu ukweli. Zamani nilikuwa mjinga ila sasa hivi nimejitambua. Unaweza kuingia jikoni ukajipikia.
Okay. Hamna noma, lakini nimekupata. Sawa. Ngoja tuone itakavyokuwa.
Jana nilivyokuambia kwamba nitakuonyesha upande wangu wa pili, unajua naimba taarabu. Eh?
Okay, sawa. Nilikuwa najaribu tu kupima psychological yako. Ila nimekufahamu sasa.
Mume wangu,
Vipi mke wangu?
kabla hujaondoka nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe.
Oh, Skola. Kwa hiyo hayo mazungumzo yalifaa kuongea kipindi cha kwenda kazini?
No, si hivyo. Angalau ungenisikiliza hata mara moja.
Ila wanawake bwana. Sawa. Ongea, lakini jitahidi kuongea haraka haraka ili kusummarize muda ni wahi.
Unakumbuka kabla hujanioa kuna swali nilikuwa nakuuliza mara kwa mara kuhusu mtoto. Unakumbuka ulinijibu nini?
Hapana. Kwani kimetokea nini? Kumbuka muda wa kazi huu.
Usijifanye una haraka kwenye jambo la msingi kama hili. Kwa nini ulinidanganya?
Mimi sina mtoto yoyote nje. Na kama mtoto labda nianze kupata kwako.
Kwa hiyo mambo yote ninayosikia huko mtaani na ninayoambiwa kama wewe una mtoto ni uongo, sio?
Mke wangu, unasikiza maneno ya nje, unaacha kumwamini mume wako. Hiyo naona imekaa sawa.
Na ni kwa nini wakusingizie wewe mume wangu? Mimi nafanya haya yote ni kwa sababu nakupenda na nina wivu na wewe.
Yaani toka nimezaliwa sijawahi kukutana na mwanamke wa ajabu kama wewe. Yaani unashindwa kumwamini mume wako ambaye unalala naye ndani, unaamka naye. Unakwenda kuamini maneno ya nje, maneno ya watu, unawafungulia masikio yako. Anyway, sawa, wewe endelea kuamini, acha mimi niende kazini.
Lakini mume wangu, mimi nakupenda, tena nakupenda sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisamehe. Kuanzia leo sitamsikiliza mtu yoyote yule.
Mama, naitwa Dr. Matias. Mimi ni mfanyakazi mwenzie na Epi. Nilisikia kwamba akapata matatizo. Kwa hiyo ndo maana nimekuja kumuona.
Oh, Mmeshirikiana kumbaka mtoto wangu. Kwa hiyo sasa hivi mmekuja kupeleleza kwamba amekufa au la, au ni hatua gani mpaka sasa hivi nimechukua, si ndio?
Mama, mimi hapa ni rafiki yake, na swala la kubakwa kwa Epi mimi sikuwepo siku hiyo na nilikuwa sijui chochote, nimekuja kusikia tu baadaye.
Sawa, ukuwepo. Umesikia mwenzako amepata shida, ulikuwepo wapi muda mrefu mpaka uje leo?
Mama, mimi nadhani hata kuacha kazi zangu kuja hapa inaonyesha dhahiri ni kiasi gani mimi namjali Epi na inaonyesha ni kiasi gani nampenda, kwa sababu kuna kazi zangu nimeziacha, nimekuja hapa baada ya kugundua kwamba kafanyiwa hivyo. Lakini pia Epi mimi ni rafiki yangu sana sana tu na ninampenda sana Epi. Sasa baada ya kile kitendo Epi anaonyesha kunichukia mimi, ananichukia mimi pasipo sababu, sihusiki kwa chochote mimi. Kwa hiyo mama, mimi nilikuwa na ombi moja, jaribu kuniombea msamaha kwa Epi, mwambie anisamehe pale anapohisi kwamba nimemkosea, anisamehe. Mimi nachotaka tuendelee kama zamani, urafiki wetu uwe kama zamani, tusaliweni vizuri, tuongee vizuri, ndo furaha yangu pia. Kwa mimi nachoomba mama, naomba uniombee msamaha kwa Epi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi Happy nitaongea naye na mtaongea kama kawaida, kama siku zote mlikuwa mnaelewana, basi mtaelewana na mtaongea. Nimekuelewa ulichonieleza.
Okay, sawa. Lakini vipi, kwani hayupo humo ndani? Unaweza ukamuita hapa ukamuomba msamaha mbele yangu,
Happy hayupo, ametoka ameenda dukani.
au nimsubiri ni?
Usijali, mimi nitaongea na Happy na Happy atakutafuta katika simu, mtawasiliana na mtarudia kama zamani. Kwa hiyo usijali, wewe unaweza ukaenda, mimi Happy nitaongea naye mimi kwanza.
Ah, sawa mama, haina shida.
Basi sawa, karibu.
Masailo, mimi naitwa Ichana kiustaarabu kabisa, na ukasema kuwa kuhusu mtoto wetu utamhudumia kwa kila hali. Sasa hivi ushajisahau. Mtoto wetu sasa hivi kafukuzwa shuleni kisa ada, na wewe umekaa una enjoy unakula bata, si ndio maana yake?
Merinda, kwa nini kunipigia simu? Ukaniambia juu ya haya mpaka umefikia hatua kufanya hivi? Kwa nini?
Kwa hiyo mimi kumleta mtoto wako hapa unaona haina maana, ila mtoto wako kufukuzwa shuleni kisa ada ina maana, si ndio maana yake?
Okay, fine. Sasa hebu nikuulize swali moja. Hapa unajenga ama unabomoa?
Hiyo mimi nihusu, kwa sababu ulikuwa na mwanamke mwingine, mimi wala sikushughulika na chochote. Yeye kwa nini ashindwe? Yeye nani asikaze?
Sawa, inatosha Melinda. Nashukuru kwa kuniletea mtoto wangu. Unaweza kwenda.
Sema nipe nitamlea, nipe mwanangu nitamlea, nipe nitamlea.
Anaweza kwenda? Na huyo mtoto anamwachia nani hapa ndani?
Kwani hujasikia kwamba mtoto ameletwa kwa babake? Kitu gani hujaelewa?
Mimi siko tayari kulea damu ambayo sio ya kwangu. Utanisamehe tu kwa hilo.
Dada, naomba nikusaidie tu, pia tusipoteze muda. Iko hivi, yani hata ukiongea hadi kesho siwezi nikaondoka na mtoto, kwa sababu baba yake ashasema mtoto wake anabaki naye. Wewe nani?
Halafu wewe kahaba, siongei na wewe, naongea na mume wangu.
Sasa mimi na wewe nani changu doa? Kiuhalisia kabisa wewe ndio umenikuta.
Merinda, ujio wako ulikuwa ni mtoto. Unaweza ukaenda tafadhali.
Mume wangu, mimi siwezi kuishi na huyo mtoto.
Skola na kuheshimu. Merinda, safari njema.
Na huyu ninavyomuona ni kisilani. Sasa nije kusikia mtoto wangu ameng'atwa hata na mbu, utanijua vizuri mimi nani.
Maisha uloyaota siku hizi umeyapata, Naendesha gari nakula bata, nikipiga simu zangu unakata, inauma yoyo.
Merinda, safari njema.
Na nikidai damu yangu unaniona nimedata.
Haya, vipi wewe? Mbona kuniambia kama una mtoto?
Haya maisha kama karata, nakupa kopa kisu ndo napata, inauma.
Au ni kwa sababu ya wewe baba mwenye nyumba unafanya chochote kile ambacho unajisikia?
Ni kweli mke wangu anayosema,
Sema nipe nitamlea, nipe mwanangu nitamlea, nipe
ila tusameheane, tulee watoto wetu tafadhali.
Kwa hiyo Masailo, unataka kuniambia kuwa huyu ni mtoto wako?
nitamlea, hiyo ni damu yangu.
Ni kweli mke wangu, lakini naomba usijisikie vibaya.
Nipe nitamlea, nipe mwanangu nitamlea, nipe nitamlea,
Unajua nakupenda sana Skola, na sipendi kuona ukiwa kwenye mawazo.
Sasa kwa nini ulikuwa unanificha?
hiyo ni yangu.
Kwa nini haukuwa mkweli muda wote huo? Eh?
Ni kwa sababu nakupenda, sikutaka kuona ukiumia. Nakupenda Skola, sitaki kuona ukipata changamoto yoyote mke wangu. Naomba unisamehe.
Haya maisha kama karata, nakupa kopa kisu ndo napata, inauma. Sema nipe nitamlea, nipe mwanangu nitamlea, nipe nitamlea, hiyo ni damu yangu. Sema nipe nitamlea, nipe mwanangu nitamlea, nipe nitamlea.
Karibu. Karibu uketi.
Sijaja kukaa hapa na sina muda wa kupoteza. Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Sura yako ni ngeni, lakini mbona unaongea kwa ujasiri mkubwa sana wakati upo nyumbani kwangu?
Sura yangu ngeni kwako, lakini wewe mwenzio ananifahamu vizuri tu.
Skola, mbona sielewi? Nakuuliza, na maana usikii au kuna nini kinaendelea hapa?
Skola, yaani umeamua nitelekezee mtoto na kuja kula raha hapa. Nimeamua nikuletee mtoto wako umlee mwenyewe. Siku njema.
Vipi mwanangu, wapishana sasa hivi na ugeni?
Ugeni? Ugeni gani?
Kuna mfanyakazi mwenzako amekuja kukuona hapa.
Mfanyakazi mwenzangu? Yeye kajitambulisha kama nani?
Anasema anaitwa Matias.
Yaani tena mama huyo ndo sitaki kabisa kumsikia kwa sababu yeye ndo chanzo. Kaniita nyumbani kwake, mimi kama rafiki yake nikaenda. Ananiambia, "Oh, mama nataka nikupe zawadi, funga macho." Nafunga macho ndo hapo hapo wakanitia midawa yao, nikazimia, akafanya anachokitaka. Sasa anakuja kufanya nini nyumbani kwetu?
Yule mtoto wa kiume aliyekuja hapa, yaani nitamfanyia kitu kibao, usijali. Kikubwa nimeshamjua. Ndio alikufanyia unyama huo. Sasa subiri, niachie hiyo kazi mimi. Nitadili naye na nitamkomesha.
Mama, utakapoonana naye mwambie kabisa akae mbali na mimi.
Niachie hiyo kazi. Nitamkomesha nakwambia. Kikubwa nimeshamjua, atanikoma.
Samahani kaka, ina maana ni kweli Skola alikuwa mke wako?
Yaani umejaa ukweli mwanangu. Ina maana kitu gani ambacho hujakielewa hapo?
Huyu ni mama yangu.
Maisha uloyaota siku hizi umeyapata, naendesha gari nakula bata,
Baba, si ulisema tunakuja kumchukua mama na tuondoke naye?
Sijali mwanangu.
nikipiga simu zangu unakata, inauma yoyo.
Ngoja nikapate usafiri. Na kuja kukuchukua sawa.
Na nikidai damu yangu unaniona nimedata. Haya maisha kama karata, nakupa kopa kisu ndo napata, inauma. Sema nipe nitamlea, nipe mwanangu nitamlea, nipe nitamlea, hiyo ni damu yangu. Sema nipe nitamlea, nipe mwanangu nitamlea, nipe nitamlea,
Mimi ninajua mwanaume hufanya hivi ili kumpata mwanamke, kwa sababu Kuna mwanamke ambaye anaweza kuishi na mtoto wa mke mwenza.
Nisamehe mume wangu, nilichelewa kukwambia hili.
Sawa. Na huyu mtoto unampeleka wapi? Au unataka kunisogezea majukumu ya mbele karibu?
Sasa hii ni damu yangu, nitaipeleka wapi?
Babu Kiduku, msamehe mama, leo kakukosea, huenda kesho ikawa zamu yako ukamuomba msamaha.
Sawa. Nimemsamehe mama yenu mwanangu. Acha mimi niende kazini. Tutaonana jioni, sawa? Haya, shikana mikono eh.
Inauma. Sema nipe nitamlea, nipe mwanangu nitamlea, nipe nitamlea, hiyo ni damu yangu. Sema nipe nitamlea, nipe mwanangu nitamlea, nipe nitamlea, hiyo ni damu yangu.
Wewe ndiwe nyota, nilipokuona mwanzo moyo katulia, ukanipa kuamini tena, tulipopishana macho.
Unasemaje?
Mbona unashindwa kunisikiliza? Mtu nakuita masaa yote wewe uniitikii kweli? Hivi mimi nimefanya kitu gani kikubwa ambacho kinafanya mpaka ushindwe kuniitikia mimi?
Hivi unakumbuka mara mwisho nilikwambiaje? Nilikwambia sitaki mazoea na wewe. Kila mtu afanye kazi yake.
Kwa nini sasa?
Ni nani kakuruhusu nishike mkono wangu? Unanizoea?
Nilipokuona mwanzo moyo katulia, ukanipa kuamini tena, tulipopishana machoni kaona mwisho wa safari wewe ndiwe nyota. Nilipokuona mwanzo moyo katulia, ukanipa kuamini tena, tulipopishana machoni kaona mwisho wa safari wewe ndiwe nyota. Hata wakisema nimerogwa, sitojali kuonekana zoba.